Platform Show. Platform Show.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, karibu kifuata kituo chako pendwa cha matangazo ya kiburudani kutoka hapa jijini Bujumbura. Mimi ni mfano mtangazaji, ambatana nami mwanzo mpaka mwisho ili upate kile nafsi inachokitaji. Leo hii ninaye dogo amazing sana na kupigia nyimbo ya Kifaransa, nyimbo ambayo sasa hivi inafanya vizuri katika mtandao wa YouTube. Dogo anaitwa B.Raph. Kwa hiyo utakuja kumsikia na utaona yake mengi sana ambayo amekuandalia na vitu gani ambavyo anaviandaa kwa sasa hivi. Bro, mambo vipi?
Mambo sawa bo, nashukuru sana.
Uko poa?
Ya, niko salama kabisa, so naona tena.
Vipi, unataka kuniambia hapa ndio nyumbani au imekuwaje mpaka tukakukuta hapa?
Ya, hapa ni nyumbani sababu hapa ni anaishi dada yangu na watoto wake, so mimi naishi tu hapa juu, lakini niliona vizuri nifanzie hapa, yani unaona kuna kaa vizuri yani ya.
Niambie kwanza huu wimbo unaona kama umepiga Kifaransa kikali sana, unaona? Afu tumezoea nyimbo zetu hapa za Kirundi kwa Kiswahili, inakuwaje wewe unapiga kwa Kifaransa? Afu Kifaransa ambacho kinaonekana kama sijui uliwahi kuishi Ufaransa?
Hapana, mi nimesoma tu hapa yani, Kifaransa ni lugha ambayo nimekomaa naongea, so najikuta nafanya tu vizuri ndani ya lugha ya Kifaransa. Lakini wakati unasikia mi naimba, mi ni msanii ambayo nimejiidentifie kama msanii francophone ambao atafanya mziki tu wa Kifaransa. Na hiyo yote sababu sio kwa sababu wengi wanaongea wanasema wewe unafanya mziki Kifaransa, hapa kwetu hatusikii Kifaransa nini. Lakini ukiangalia kwenye point positif utakuta unaona mziki unakuwa uko sawa, uko restreint, unabaki tu ndani ya nchi lakini hautoke. Lakini ukiona leo wakina Miss Erica unasikia wanaanza imba wanatia Kifaransa kidogo, sababu wamegundua kama wakati unatia Kirundi na Kifaransa una permet lugha ya Kirundi iende ndani ya nchi zingine. Wengine ambao hawasikii Kirundi lakini wakisikia Kifaransa kidogo wanasema hii lugha ni lugha gani, unaona. Na manchi zingine ambao wanaongea lugha zao na wana Kifaransa ama Kiingereza, unasikia wanaweka Kiingereza ama Kifaransa sababu nyimbo ipenye, yani itoke ndani ya iende nchi zingine, unaona.
Niambie kwanza wimbo unaitwaje na uweze kunipa kwanza akapela kidogo, kwa sababu hata mimi baada ya kuisikia na kuiona niona kama huyu jamaa huenda labda sio yeye, eh?
Ya, nyimbo inaitwa LPM. Nimeitwa LPM sababu nilitaka watu ambao wanasikia LPM wanajiuliza, LPM ni kusema nini, wasikilize nyimbo ile wajue maana yayo. LPM maana yake ni lettre pour maman, ni barua kwa mama.
Barua kwa ajili ya mama.
Yani naongelea humo mziki na mapenzi ya mama. Kuna watu wengi wakifanya mziki wanasema huyo jamaa kapotea, yani amepotea lengo zake, unaona. Lakini nimemwandikia mama barua kumwambia kama mimi sifanyi mziki sababu nimepotea ama nini, hapana. Nafanya mziki ili kesho niweze kusaidia kimaisha na nini ya. So ndio maana ya hiyo nyimbo Lettre pour maman. Na kwa hiyo hiyo idea ya kupush lugha ya Kirundi nje, nilitaka kufanya collab na Crown ambao napenda sauti yake sana, naimba vizuri. Nikasema huyo akiweka refrain na akitia Kirundi itasaidia yende hata Kongo ifike Cameroon ifike Mali, hizo nchi zote wanaongea Kifaransa na wakafeel lugha ya.
Hivi Crown kumpata haikuwa kazi ngumu sana?
Hapana, Crown kwanza ni jamaa yangu sana, ni jamaa yangu tangu tumeanza. Mimi nimeanza Crown, yeye alikuwa aishaanza tayari. Na tumekutanana, hii ni collab yetu ya pili. Kuna collab moja tumefanya kizamani lakini haikupata promo, ukiingia ku YouTube utaikuta. So wakati niliona nina ingine kazi ambayo nasikia sauti yake inaweza pendeza, nimemtafuta na amenikubalia, tumetumika vizuri kabisa na ya.
Niambie na naona umetoa kabisa moja kwa moja na video.
Yeah.
Video umeshutia wapi na wapi?
Okay, video nimeishuti Kongo na hapa Burundi sababu mamangu anaishi Kongo.
Na nilitaka kwa sababu nimemwimbia nyimbo, nilitaka awe ndani ya hiyo mziki. So niliingia Kongo tukachukua image huko, lakini nikaona bora tufanye na zingine huko, tuangalie wazazi ambao wanaishi maisha iko ngumu, wanaishi na watoto ambao wanasomesha, wanaishi nyumbani, sio rahisi, unaona chakula nini. So nikaamua nifanye huku ngambo za Gatumba nini, kutafuta location nzuri, na ndio hivyo tumefanya video.
Niambie, umesema kwamba mama yupo kwenye video. Ilikuwaje mpaka ukamweka kwenye video? Alafu yupo kwenye part gani? Hebu watu wakienda kuviews wamuone.
Ya, yupo kwenye part yuko mwisho, sababu kama idea ya video inasema mimi asubuhi nimeamka nimemwandikia mama barua, sasa nimempatia mtoto ili aende ampelekee mama ambapo anaishi. Sasa wakati huko mwisho atafika anamkuta mama anamwachia barua. Kumwongelesha mama kuingia kwenye video, mamangu ni mtu ambao wa kwanza kunisupport.
Okay.
Sio kabisa sijui nimemshukuru Mungu sana sababu yupo hapo ananisupport sana, na wakati nimemwambia nataka uwe ndani ya video akusita akaiti akakubali.
Kwa hiyo nataka kushauri wazazi ambao wana watoto ambao ni wasanii, kuingia kwenye video sio tatizo.
Ya kuingia kwenye video ni sio tatizo, sio tatizo. Wengi ni inafuatana na ujumbe ambao unapana ndani ya hiyo video yako. Yeah. So mimi ni msanii ambao nafanya mziki kwa conscient, yani ambayo inapana kitu fulani kama message kama nini. So wakati niko na message ya kupitisha, naonesha na wazazi kama unamsapoti mwanao, unamsapoti sana, unaona kesho atafikia kufanya vizuri na itasaidia hata jamii na watu wengine ambao wanamsikia.
Alafu nataka tutuambie mama anasaidia nini hasa? Ni ushauri, uwezo kipesa, yeye huwa anakushauri nini?
Ya mama, kitu ya kwanza ni baraka. Ya, sababu anaweza kuwa hana uwezo wa kipesa ama nini, lakini acha baraka zake, utaona platform show inakutafuta bo.
Kweli.
Ya, utasikia radio fulani, unasikia umetrend fast fulani, haujui link yako imefika aje, lakini hiyo tu baraka ya mama inatuma muziki. So kuna wasanii kama unaanza kitu, unaanza fanya kazi fulani, unatafuta baraka ya wazazi, unatafuta baraka ya mama, unakuta kazi itakuwa inaenda, hata kama una pesa unakuta kazi yako inatoka.
Vipi kwa upande wa baba naye iko vipi kwenye upande wako wa kuimba?
Ya, ukifuatilia hiyo mziki yote utasikia nimeongelea maisha yangu. Nimeonyesha kisi tumeishi maisha ngumu sana. Baba alikuwa yupo ameenda tangu tuko watoto. Mama alitukomaisha anasuka nywele, unaona. So nimeviongelea, ni ndio vitu nimeongea. So
Na nimeona pale hata baba ni mlevi.
sio ni mlevi, lakini ilikuwa ni illustration kama kuonesha, sio naongelea tu mimi, naonesha wa baba ambao wengine wanaenda kulewa wakati nyumbani hakuna kitu. Ya, sio nimemwongelea tu baba, lakini nimeongelea maisha yangu, lakini na kuonesha watu wengine ambao wanafanya hivi sio mzuri. Ndio maana tumeweka hiyo nani. Yesu sio alikuwa mlevi hapana, lakini ni mtu ambaye akushikilia jamii na akaenda zake, unaona. So ilikuwa ni kupana na hiyo message kwa wale wazazi ambao wana hizo nani ambao kwa kuacha familia, ya sio vizuri. Watoto wakati wanakomaa wanaona hivyo vitu na gisi wanakomaa na hivyo vitu, kesho nakuta sio vizuri. Na kwetu sisi watoto tunakuwa hatukupata bazi ya mzazi, so ni
Ila sasa hivi amesharudi na mpo sawa.
hapana, hivi tunaishi tuna mama tangu tuko watoto tumekomaa na mama. Maisha ilikuwa ngumu, alikuwa anaenda kusuka nywele anarudi akichoka. So na mimi nikajiuliza naweza fanya kitu gani ili kesho nikamsaidie, lakini nikaona nina kipaji na wakati nakitumikisha vizuri kesho itamsaidia. Na yeye akanipa baraka zake, anajua nasoma na anafaa muziki anafurahi sana.
Lakini unafahamu wapi baba yupo?
Hapana, sijui kabisa. So amemwacha mdogo wangu wa mwisho, ana umri kama miezi 9 hivi, hajawahi rudi. So ni vitu hivi, ana mdogo wangu wa mwisho ana kama 15 ans hiyo, unaona ni shida sana.
Ase, pole sana.
Asante, nashukuru.
Niambie baada ya wewe kuachia huu wimbo, kitu gani sasa hivi uko nakifanya ili uhakikishe huu wimbo unawafikia walengwa, yaani unawafikia wale watu ambao huu wimbo unawafaa?
Kitu unaona tunakuwa na tatizo moja kama wasanii ambao tungali tunaanza kazi, unakuta unafanya kazi lakini kama haijapokelewa na ma media ambao zinaweza kuisaidia ikaende mbali, inakuwa ni shida. Lakini kwa sasa nimepata nafasi kwenye radio hapa, radio mbili zimesha kunikubalia na kunicheza hapa. Nadhani kuna watu fulani fulani ambao washa kusikia message. Na nje nimepata media moja ambayo inaitwa Ivoire Dance, ni ya huko Cote d'Ivoire, ambayo iliona nyimbo na ikaona video ikaipost kwenye Instagram, na wengi ambao waliniandikia wakanambia congrats, no. So ni hiyo, sisi tunafanya tunavyoweza na tunakuwa tuko restreint, tuko limité yani. Sasa wakati unakuta ma media ambao zinawasaidia wasanii zikikubali, hapo inatusaidia sasa kufanya kupeleka ujumbe mbali. Ndio nawaomba media zote kama Platform Show ambayo imetupatia hii kipindi leo, endelee kutusaidia ili message itembee na isiwasaidie watu ambao leo wanaishi ndani ya hiyo nchi, kuambia watoto wasikate tamaa, waendelee kupambana, na wale wazazi ambao wana hizo idea za kuacha jamii na nini, warudili jamii, sababu jamii ndo maisha bo.
Alafu umezungumzia swala la nyinyi wasanii wadogo, katika kutafuta nafasi huwa mnakwama, na hivi tatizo inakuwaga ni upande wenu au ni kwenye upande wa media ndio mnashindwa kwenda kuziface na kuwaambia kile ambacho mnakihitaji?
Ya nadhani tatizo ndio ni upande wote mbili, sababu wakati tunaanza tunakuwa hatujui njia vizuri. Ya hatujui, ni kama mtu anatembea hivi aja aone vizuri, so hatujui hizo njia vizuri na ya kuwakuta, lakini unakuta kuna wakati zimoja na nyinyi mnajitahidi sawa. Mimi nimeketi na wajamaa wangu tumeanza pamoja, leo wamesikilikana, wameniambia tumefanya hivyo, unaona. Lakini unatumia hizo njia, unakuta wengine wanakuponda tu, kuna media zingine zinakuponda. Unamkuta journalist unamtaka umuongeleshe, anakuonesha kama unaona aongee na mtu ambaye unaona sio anakuambia, lakini anakuonesha bo. Na unakuta ni kitu wasanii, mimi naweza kuwa na pesa kidogo ya kutafuta media, lakini kuna wasanii wengine wanajua bo, lakini hawana hata pesa kidogo. So kuna kitu moja naweza kuomba media, wakati unamsaidia msanii anaona huyu jamaa kanisaidia vizuri, kama kesho anakuwa mtu na akumbuke hivyo vimemwangalia. Lakini wewe wakati unamsaidia msanii, mwache, msaidie tu, msaidie tu. Endapo ye ndio atakuwa mkombozi, endapo yeye ndio atatuma mziki wa Burundi kesho utoke na uanze kuyapiga fasi zote, unaona, haujui. So wakati unamponda unakuwa umeharibu hiyo semence iko ndani yake, unaona. So mi nadhani wakati kuna media ambazo zinajitahidi kufanya kazi ndani ya nchi na nini, iwasikilize wasanii, wape nafasi. Msanii akikutafuta msikilize, sikia kazi yake. Ukisikia kazi yake, huyu jamaa anaweza weza, na idea zake ni nzuri, ana lengo nzuri, msaidie, utaona kesho.
Naam, wapenzi watazamaji wa Platform Show, nadhani umemsikia jamaa alivyozungumza hapa. Jamani, tupiane mashavu, tupiane support, tufikishane mahali ambapo tunaelekea. Huku sote tupo kwenye jamii moja na tunahitaji muziki wa Burundi uweze kufika mbali. Na niambie, video yako ile inaonekana kama ni si kubwa sana au ni ya kawaida tu tuseme vile. Hivi inaweza kuwa imekugharimu pesa ngapi?
Ya mimi nakuaga na kitu naitaka principe, principe, sijui mnasemaje principe, yani ya pour un rien enfin en plus Pour un rien enfin plus, kwa kitu kidogo fanya kubwa.
Kipaumbele.
Unaona? Wasanii wengi wanasema kufanya video ni gharama sana. Ndio ni gharama na naviamini. Na inabidi wewe kwanza mtu jigharamie, useme mimi naweza tafuta mtu. Unaona? Kuna wajamaa wanajua nao hawajatoka. Ni wa videographers wazuri lakini hawajatoka. Nao wanataka nafasi. Na hiyo nafasi wanataka msanii ambao anawatafuta nao. Unaona? Kwa kipato chabo chake kidogo, unaona. Sasa mimi nimepata chance ya kukuta wa producer ambao mimi nawaamini watakuwa wa producer wakali kesho, na bikwambie utaviona. Ni wa producer ambao wanajua lakini hawajawahi pata nafasi. Leo wanafanya picha, wanafanya nini, lakini unaona huyu jamaa anajua.
Unaweza.
Yeah. So mimi nimempata mdogo wangu Eve, sijui namjua, anaitwa Eva Kids. Anafanya picha kwenye Bantu Boy nini. Ni dogo ambaye ana kipaji sana sana, anajua fanya video nini. Na huyo dogo tumepatana, nimemwambia dogo mimi na pesa ndogo lakini nini, asi sawa tutafute
Vifaa.
vifaa. Tumetafuta vifaa, tumeenda kwa Landry Grand Picture wa SB ametusaidia na vifaa nini. Tumetafuta pesa ndogo ndogo hivi ya kwenda kukamata video kama wapi, unaona. Amenisaidia hivyo. Mkubwa wangu naye VJ tulikuwa mbele, tumeenda naye Kongo, amenikamatia video huko, tumeunganisha, tumefanya video. So ni kitu ambayo naweza ambia wenzangu ambao nao wangali wanaanza, wasio wanasema no, inabidi niwe tu na budget ya milioni 5. Sawa, ni vizuri kufanya video kali sana, lakini kimwanzo, wakati ungali unataka wakuone, wakusikie, wakusupport, jitahidi kufanya hiyo video ndogo ambayo unaweza, ili kesho ufanye kubwa. Wengi wengi wote wale nao wakina wakubwa zetu wakina Farias, tumeona wapi wametoka, tumeona video zao, ni watu walijitahidi, wanajua kitu wanakihitaji kesho. Na ndio maana nataka wale wasanii wote ambao tunaanza, tuko ndani ya game hivi, tujitahidi kidogo tunayo, tufanye kitu ambao watu wataona kama kubwa.
Kwa hiyo haikufika hata milioni au laki ngapi?
Haijafika milioni, haijafika
Kama ngapi?
kama 300,000 hivi.
300,000.
300,000 imesaidia video na déplacement yani. Yeah.
Kwa hiyo nadhani underground au wasanii ambao mnaanza mmeona bana. Wapo akina Logic Jamali, watafuteni au mpate video kali.
Yeah.
Niambie kuhusiana na audio ilikuwa kwa Amiri kama sikosei.
Audio ni kwa Amiri, kwa Amiri.
Pale ila pale gharama ni ipo juu.
Hapo gharama ni juu sababu kitu kwanza unapaswa jikaza utafute quality.
Yeah.
Yani video, hata kama video haitakuja na quality sana, lakini audio ndio inatembeaga sana kwenye ma radio manini, watu wanasikiaga audio, hawaonagi video kwenye radio. Yeah. So unajikaza wakati mtu anakisikia akikubali. Akikubali akitafute, na akikitafuta hata atakuandikia video haujakuwa sana, ataelewa kama kwenye video unahitaji support. Yeah. Lakini kwenye audio jitahidi utafute producer mzuri, anafanya kazi vizuri, anakufanyia kazi vizuri, unatoa kazi.
Niambie sasa baada ya kutoa wimbo wako huu, nataka nijue comment ambazo ulizipata nzuri na mbaya, zipi zilikuwa nyingi?
Sijapata comment mbaya, nitakwambia ukweli. Kiukweli kuna watu wanasema kuna video zimoja haziwaki sana, vimeeleweka sababu ni kamera tofauti, unaona. Lakini comment nyingi ukiingilia hata kwenye YouTube, chaîne YouTube yangu utatizama comments, utaanza enda kwenye Instagram yangu utakuta pia comment, utakuta comment nyingi ziko positive. Na ni kitu ambayo inatusaidia, sio watu. Unajua kuna wengi wanasema kwa sababu wanataka tu waseme huyu jamaa kaona ya anajua, lakini tangu nimeona kuna wengi wanatiaga na comment negative kwenye kazi zangu zilizopita, lakini kwa hii kazi mpaka hapo nimeona comment.
Na kwa upande wa Umesema kwamba comment zako umeona kama zipo sawa. Na unahisi kwamba wapo sahihi, hakuna unafiki ndani yake. Maana mtu anaweza akasema ni kali, kumbe sio kali.
Yeah, kuna watu wengi ni wanafiki bo, wanafiki sana sana kwa wasanii. Wasanii wengi unaweza mkuta mtu iko anakwambia mimi nikiweka comment kwenye nyimbo yako bo, sema nimeshare kazi yako. Sababu nikicomment na nimelike, sema nimependa. Sasa kwa nini upende kitu kisha ukose kuisupport? Haina maana. Ya, unakuta wasanii wengi anakwambia kazi nzuri na amecheka, unaona. Na wakati unatizama hata anakuweka kwenye status, amekutia kwenye status yake imefanya 24 saa moja na haitaeneza hata aisha kutoa tayari.
Akaunti yake hajakupost.
Kuna nafasi nyingi Facebook una trend ni ukiniweka kwenye na washukuru wasanii wengi kama wakina Masterland. Masterland sio mimi nishakutumika kwake nyimbo nyingi, lakini wakati nimetoa Désolé ameipenda, amekubali, na akikubali anakuweka hata na kwenye Facebook yake kusema hapo unabaki, sio nimekutia kwenye status yangu unatoka, hapana, unabaki hapo, unaona.
Kwa hiyo kuna wasanii ambao wamekuweka kwenye status tu.
Kuna wasanii ambao na wakuniweka wamenicomment tu, wameniambia hey, dogo umejikaza, umejitahidi, unaweza, lakini hawajakuweka. Mimi sijui, sishiki vibaya ama vizuri, lakini ni game, tunapambana tu, kesho tutajua itakuwaje.
Niambie msanii wa nje ya Burundi, nianze na nje ya Burundi ambaye unamkubali. Yaani alikufanya mpaka wewe unaingia kwenye game.
Nje ya Burundi mimi wasanii ambao unawaita kama wapionia wamenisaidia kukomaa ndani ya muziki ni Wafaransa sana. Na Wafaransa sana.
Na ndio umebobea huko na kuona.
Yeah, so mi nimetizama kama tuko ndani ya nchi, ni nchi ambayo inasema ni nchi ya Kifaransa, unaona.
Inaongea Kifaransa.
Ya, nchi zingine zinafanya Kiingereza, wanaimba na Kiingereza ndani ya nyimbo zao. Sababu kwa nini na sisi hatuwezi kuweka kama Kifaransa, unaona? So kuna wasanii kama wa Soprano, Maître Gims, Dadju, Yousupha ambao nimekomaa niko ndani ya hiyo bar yao na nimekomaa, nimejifunza muziki kupitia wale wasanii sana.
Alafu kwa hapa nyumbani Burundi.
Hapa nyumbani mimi namusikia Big Fizzo niko mdogo hivi, niko na tangu ma 2006 hivi nadhani nilikuwa na ma 9 ans 11 ans hivi. Namsikia Big Fizzo, mimi nimemkubali, Leave Me Alone. Tunasikia tuko wadogo, yani ni msanii ambao
Hivi hiyo nyimbo unaijua kwa Leave Me Alone?
ya anajua kidogo, so
Tupe kidogo, tupe kidogo.
nilikupenda ukanipenda, vyote ulichopenda, kichaa nilitenda, nilikupa unachotaka, nikakupa unachopenda, popote ulichopenda, kujirusha tulikwenda, Kidos dos Calvados mara nimesahau kidogo, lakini ni nyimbo ambayo tumekomaa tunasikia.
Kitambo sana.
Fizzo ni mtu tumemsikia tuko wadogo, Lolilo tumemsikia tuko wadogo, unaona. So ni wasanii ambao walitusaidia kusema, na wasanii ambao wametoka ndani ya ghetto hiyo, na nataka kuiweka sababu wanajua ni nini kusikia njaa, ni nini kukosa mavazi.
Yaani hawakuzaliwa ni matajiri.
Ya, ni wasanii, ni watu ambao wanaendelea, ni mashujaa, wanapambana kila siku, unaona. Nilipofika hapa ndio nimemsikia Sat B, unaona. Yeah, so na wasanii wengine ambao tumekuwa warafiki kama Masterland, MB Data, hivi tunakuwa warafiki kwenye kazi tu, wametukubali na tunashukuru hivyo. Yeah.
Niambie sasa, msanii ambaye unamkubali zaidi. Ukiacha tu ambao unawapenda, ni msanii mmoja ambaye unampenda zaidi kuliko wote hapa.
Hapa Burundi. Hapo nasema huyu, lakini mimi sitakuficha bo.
Nahitaji mwanamke na mwanaume, yani mwanamke na mwanaume.
Ya, mimi sitakuficha. MB Data namkubali sana.
MB Data.
Namkubali sana. Unaona sasa kwa nini? Huyo ni jamaa sijui anafanyaka aje, lakini ni mtu ana 22 bo.
Yeye yupo tu kwenye benchi.
Yupo tu yani akitoa, na ni mtu aachie video sana, anaachia maaudio sana, lakini akiacha audio hivi na 20 na unaona. Ni msanii ambao namkubali na anajua kuimba, unaona.
Kwa upande wa wanawake,
Wanawake nampendaga sana Miss Erica.
Miss Erica, sio Natasha.
Ya Ya, Natasha ni msanii ndio anajua na ndio na mheshimu sana, najua anafanya vizuri, lakini mimi nampendaga Miss Erica, napendaga kisi anaimbaka. Ya.
Alafu kwa upande wa hip hop, maana tuna wana hip hop wakali sana, na alafu na wewe ni mwana hip hop, unamsikilizaga nani hapa?
Hip hop. Hip hop nasikia wasanii wengi wanafanya hip hop kama nani nani anaitwaje tena? B-Face.
Bface on the floor.
B-Face ni mtu ambao anaimba tangu zamani, namsikia anafanya vizuri, lakini mwenye nakubali sana kwenye hip hop ni Kingorongoro.
Kingorongoro. Big Red.
Anajua.
Kingorongoro, umesikia hii? Umesikia hii bana, na mshikaji anakukubali sana.
Ya, Kingorongoro ana mistari unasikia amewaza, unaona? Sio mstari tu ameandika pana, unasikia ndani ya mistari zake mko akili. Ya, na ndio kitu napendaka sana, na msanii anajua, anaweza kabisa.
Hivi ukisikia kitu kama beef wewe unakichukuliaje kwa wasanii?
Ya, beef nadhani kuna watu, kuna wasanii beef inawasaidia kusonga mbele. Ya, kuna wengi hawawezi kuishi kama hakuna beef. Sababu inasaidia waongelee waseme, hey, tena leo wamekorogana wamesema hivyo, unaona.
Mfano msanii gani ambaye hawezi akaishi bila beef?
Ah, sijui.
Ile umesema wapo.
Wanaweza kuwa bora, lakini sijui msanii ambaye kuna wengi wanapenda wafanye beef na nini, lakini beef kwangu mimi siwezi kuwa na beef na mtu fulani, sababu mimi hata uniseme vibaya na kusikia
Kama kwa mfano hapa kuna beef ya Sat-B na Fizzo. Ipo hiyo.
ya mimi sijui, siwezi kuiongelea sana sababu sijui wameanza aje, wamefika aje, unaona. Mimi ni watu ambao naheshimu sana. Sat-B anafanya kazi nzuri, ana sauti nzuri, anaimba vizuri, unaona. Big Fizzo namkubali sana sababu akiingia kwenye rap anapiga, akiingia kwa kuimba anapiga, so nimeanza kumsikia tangu niko mdogo, so mimi siwezi kuingia sana ndani ya vitu yao, wanajua walipoanza, sijui historia yao, so siwezi kuingia ndani sana, lakini beef ndani ya kazi inakuwaga na kwenye foot tunakuta beef Messi, Cristiano, umwana kubali huyu mwingine huyu, naona so
Vipi kwa upande wa kiki? Wewe haufanyi kiki?
kiki koma.
Yaani ni unafanya tukio yani la uongo ili nyimbo yako iweze kutoka.
Ah, mimi sijawahi fanya hivyo, unaona watu ambao wanafanya hivyo sana ndio inafanyika na inasaidia watu wengi, lakini sijui, lakini mimi sijawahi kuona, sijawahi siwajui kabisa, lakini
Hujawahi. Inamsaidia kama nani hivi kwa mfano? Wapo lakini ambao wanafanya. Na tumemwona Lolilo aliachia picha fulani hivi ya demu mkali kabla kuachia wimbo wake Kamedada.
sikuona mimi.
Na hujaona hiyo picha?
Sijaona.
Kweli?
Sema nimekuwa nyuma sana. Yeah.
Ila wewe ipo siku utafanya na wewe.
Kama sijui kuna watu wanasaidia nyimbo kutoka na inaendana na watu ambao wanasikia muziki. Ni wafans ndio wanatuma wasanii wao waongo ama nini. Yeah.
Kwa hiyo mashabiki ndio wanasababisha.
Mashabiki, sababu mshabiki kama anakukubali gisi huko huko vizuri, unaimba hivi, hahitaji umdanganye tena. Lakini na wewe kama kivyako unataka udanganye ili upate pomo, hiyo inakuangalia ni kazi yako, lakini mimi siingilie ndani.
Msanii ajifanya mna gari kumbe hamna gari.
Ya, mimi natembea na mguu na namuomba Mungu siku Mwenyezi Mungu akitaka kesho niwe nayo nitakuwa nayo bo.
Vipi kwenye upande wa mahusiano yamesimama vipi mwanzo?
Mahusiano na ya kimapenzi ya hivi niko single, tume break ya.
Ya kimapenzi au? Imekuwaje au umemwacha wewe au ndio umeachwa?
Kimziki unao wanawake wanajua ukifanya mziki wanawake ni wengi, so hawakuamini sana. Na wakati ndani ya mapenzi kunakuwa hakuna kuaminiana, sio vizuri kuendelea.
Kwa hiyo nani amemsaliti kati ya wewe na yeye?
Hakuna mtu amesaliti mwingine, lakini kama hivyo mimi ni mtu ambao wakati tumesikilizana kupendana, tumesikilizana wawili. Na wakati tunasikilizana kuachana, tunasikilizana wawili. Sio wewe unasema sababu gani mimi nishaitika, wewe umenikubalia na mimi inabidi nikukubalie. Kama hutaki mimi naendelea kukufuata. So
Vipi mpenzi wako amesupport nyimbo, hakuna comment
yeah, amesupport, yeah, ananisupport kabisa na Aisha kunisupport sababu na ma idea nyingi kama nyimbo Désolé niliacha ilikuwa ni yeye tu nimeimbia, so
Kwa hiyo wanawake wanafanya kazi bana.
Wanatufanyia kazi sana kwa msanii ambao anaimba sana mapenzi, sababu inabidi ni kitu tu kidogo hivi unaweza kutanana nacho na kupatia inspiration na unafanya nyimbo
Na wanatoa wimbo mkali kwa sababu yake hii.
ya bo.
Ushawahi kumwimbia mwanamke?
Ya désolé nina dis-moi ziko zote kwenye YouTube watasikia, nadhani watapenda. Nina nimemwimbia mwanamke ambao nilikuwa nimempenda sana, so sikuwahi kuwa naye nini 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 nini, lakini alikuja kugundua nyimbo baadaye, nilikuwa nishakuwa na mwingine, na mimi sitakagi vitu vya lava boy.
Ya kuchanganya.
Ah, sitaki vitu vya lava boy. Nataka kama nampenda mtu tunapendana, vikisha vinaisha, mwingine akikuja tunaendana naye, unaona. So
Naam. Tumalizie kwa swali ambalo sijakuuliza, yani kitu ambacho unahisi kwamba yani ulitamani nikuulize lakini huenda nimesahau.
umeniambia nifanye acapella lakini sikuifanya tena.
Haya, twende.
Yeah. J'écris cette lettre à 1h du mat, la flemme qui mate, pendant que je dois résoudre des exercices dans le cours des maths. Je pense à ceux qui partent, mais poche que la vie écarte, comment sortir de cette baraque, payer à ma mère une belle appart avant qu'elle parte. La vie est dure, on le comprend en grandissant. Je suis de ceux qui attendent en agissant. Je te remercie maman, tu nous as élevés en tressant. Pendant que mon père se barrait entre-temps, mais sans rancune, je rappe sans lacune. Pour sortir ma famille de la dèche, maintenant je rappe pour la thune, pour la thune. Et que mes sons se vendent sur iTunes, oui les femmes tournent autour, mais dans mon cœur n'en restera qu'une, c'est maman. Oui, je t'aime énormément. Je fonds en larmes nuit et jour quand je pense à ces moments où tu rentrais tard, fatigué, dans ma tête honoré, c'était ma seule idée, maman. Bera.
Hivi unaweza kupata na freestyle, unaweza kupiga ka freestyle kidogo. Dakika
Freestyle kama yenye sio hiyo nyimbo yangu ya.
yani sio nyimbo, yani freestyle tu.
Juste par ma plume, je ramasse la thune. Dream et my team, je fuck tout à clic. Tu veux du lourd, je viens léger. Mais par la fenêtre, je vais t'éger. Elle grandit trop vite, je vais la baiser. Presser ses sangs, sans la stresser. Finir dans son X, je vais y laisser un verre de tout. Ma fille sa chaîne, je vais l'adresser. Chaque soir, quatre pas, tu rentres et je vais, tu grandis trop vite, respecte tes aïeux. Je suis pas d'ici, moi je viens d'ailleurs. Mola, Pepa, Mola, Mola, help-moi. Pourquoi je fais ça? Y'a de la beuh dans ma chicha. Zonga, Sima, Ozana, HD Bima, Bashalu, Bako, Kima, Nakopeta Bangola, Bututi, Nasuka, Raf. Merci.
Naam, ndugu mtazamaji, nadhani umepata kile ambacho nafsi ilikuwa inakihitaji kwa muda mrefu sana. Bani, cha kufanya nadhani ni kitu kidogo sana. Ingia YouTube, fuatilia nyimbo zake, ni B.Raph, andika kwenye B.Raph kumrazi.
Raf.
Fuatilia nyimbo zake jamaa, mfanyie mazagazaga kama kucomment pale na kushare kwa watu wengine ili na yeye aweze kupanda juu. Bana, mimi tunakushukuru sana.
Nawashukuru na nyinyi Platform Show, naomba muendelee kutusapoti. Unaona tena wakati tunaachia nyimbo kama media haijatusupport unakuta kazi inakuwa kama haitembee. So nawashukuru sana, naendelea kuwashukuru na mfanye hivyo na wasanii wengine. Asante.
Okay. Alikuwa ni mfano mtangazaji jamani. Ukiwa na swali lolote na chochote tuandikie, tutakujibu.
Platform Show. Platform Show.